Refresh.
On to the next one, tupo na moja kati ya madesigner wakubwa sana Tanzania, wameanza way back na wameshafanya vitu vingi sana kwenye ulimwengu wa mitindo. And of course namzungumzia Martin Kadinda. Now, kuna kipindi wabunifu Bongo mlikuwa mnafanya kazi sana katika suala la kutoa style mpya na kufanya vizuri. Kwa mfano wewe ulianza na single button ikafanya vizuri, then baadaye kwachu kwachu na vitu vingine vingi. Ila sasa hivi tunaona ubunifu kama huu umepungua sana kwenye ulimwengu wa mitindo. Unahisi tatizo liko wapi?
Siwezi kusema kwamba wabunifu wanafeli kama mavazi yao ambao wanatengeneza yanakuwa hayasikiki kwa nguvu. Nadhani mimi nilitoka at the right time. Yaani kipindi kile fashion ilikuwa bado tuko nyuma. Kwa hiyo mimi ndio ni kijana wa kwanza mwenye umri mdogo kuweza kufanya kazi kubwa ya fashion. Kwa sasa hivi fashion imekuwa na wadau wengi. Yaani unataka kuniambia hata nitaje designers na wajua mimi kuta najua labda 20%, lakini kuna 80% ambao siwafahamu. Kwa hiyo tayari soko limekuwa kubwa, watu wa huduma wamekuwa ni wengi, kwa hata media na penyewe zinaangalia watu wengi kwa wakati mmoja. Unajua zamani ilikuwa ina focus, yaani kusema ati unafanya kitu the whole media will come kwako. Lakini sasa hizi zimekuwa ni nyingi na tumekuwa tunapeana nafasi. Kwa hiyo sidhani wanakosea, lakini nadhani pia kikubwa ni kwamba hatuheshimu na hatuvalue kile tunachokifanya. Yaani lazima kwanza uamini unachokifanya. Yaani mimi nilipokuwa nafanya single button niliamini itakuwa ni hit na nikaipigia kelele na ikawa hit. Hata nilipofanya kitu kinaitwa kwachu kwachu niliamini ni hit na ikawa ni hit. Kwa hiyo naamini kabisa kwenye kile anachokifanya. Kwa kila mtu akianza kuipenda kazi yake na kuiamini itamlipa kutokana na kile ambacho anakuwa amekiweka ndani yake.
Tanzania tumezoea au niseme tunashangaa kumuona mwanaume akiwa anafanya kazi za mitindo, ubunifu. Fikra zetu wengi zimekaa kuwa mambo haya ni ya wanawake tu. Wewe unaweza kuwashauri nini wazazi ambao wanakataza labda let's say watoto wao wa kiume kuingia kwenye upande wa mitindo kwa sababu imezoeleka haya ni mambo ya kike, na asilimia kubwa ya wanaume ambao wanafanya hivyo wanaonekana kama ni wale ambao wanaweza kuwa wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja?
Nadhani cha kwanza ni hao vijana wanapoingia kwenye hiyo tasnia hawaonyeshi faida ya kile wanachokifanya. Sio, unanielewa? Mimi nakumbuka hata mara ya kwanza babangu hakuwa haelewi fashion ni nini, kaka zangu hawakuwa haelewi fashion ni nini. Lakini the fact nilianza kuwa najitegemea na kuweza kuisaidia familia yangu iliyofanya na wenyewe waanze kuelewa, aha, kumbe fashion ni kitu fulani. Unanielewa? Ndio kama ambavyo unaweza kushangaa leo mtu anakuambia hizi ni habari za udaku, lakini mwingine anaona sio habari za udaku kwa sababu watu wameiweka hiyo mentality, hii ni habari ya udaku. Ushanaelewa? Kwa hiyo tukianza kusema tuna value kile tunachokifanya, yani kwanza wewe mwenyewe ukianza kupenda kazi yako na faida ikianza kuonekana kwenye familia yako, it's easy for them kukusupport. Lakini unapoingia kwenye kitu ambacho hawakifahamu, kwa sababu fashion ni jambo jipya kwetu Afrika, sio tu Tanzania. Kwa hiyo bado watu wengi hawaelewi kitu kinachoitwa fashion ni nini. Yani hawaelewi hiyo mentality. Wanaamini kwamba niamke ninunue nguo dukani nivae, lakini naamini kwamba kuna mtu alianza aka create hiyo design akaweza kuifikisha hapo ambapo tunayo. Kwa hiyo cha kwanza sisi tunafanya hizi kazi tuonyeshe kwamba ina faida kwetu, tuonyeshe kwamba inaleta msaada kwenye familia na tuonyeshe kwamba inaleta msaada kwenye jamii. Nadhani mimi nimekubalika na kuheshimiwa kwa sababu kile ninachokipata nakirudisha pia kwa jamii. Ukitaka kuangalia kama saizi mwaka huu mimi navalisha watoto 8 ambao wako kwenye mazingira magumu ambao hawawezi kupata huduma kutoka kwa wazazi, kwa maana hawa ni yatima wasiokuwa na wazazi, ambao ni watoto wa kike ambao walikuwa hawana uniform. Kwa hiyo it means tayari watu wanaona kile ninachokifanya kwamba sipati mimi faida, ila faida ninayoipata inarudi kule kwenye jamii. Kwa hiyo let's do for the society. It's easy for society ku accept kile tunachokifanya.
Ila tunafahamu upo karibu sana na Wema Sepetu, right? Hivi yale mambo yanayomtokea Wema, zile skendo mbaya mbaya na vitu vingine vingi ambavyo vinazungumzwa kuhusu yeye zimeathiri katika kazi yako kivyovyote, na yale matusi ambayo huwa unakuwa unamiminiwa at times kupitia mitandao ya kijamii yanakuwa yanakukata kiasi gani, Martin?
Obviously kabla sijajua kutumia mtandao ilikuwa inanikata sana. Yaani kuna wakati nilikuwa naambia mimi na wewe basi tuachane, kwa sababu nilikuwa napokea matusi ambayo hayanihusu. Lakini miaka inavyozidi kwenda social networks zina improve. Mfano kama saizi Instagram ina sehemu una block maneno, ina sehemu ina restrict mtu kwamba mtu anaweza akawa anaandika matusi anakutukana lakini haendi publicly kwa sababu usha restrict kwamba mimi ndo nitayaona lakini watu wengine hatayaona. Kwa hiyo na watu kama mimi nilikuwa na deal nao personally, yani mimi ukinitukana nilikuwa nakutafuta na kupigia simu na tunakutana afu nakuuliza shida ni nini. Wengi unakuta tu kwamba alikuwa anakutukana ili apate followers, mwingi alikuwa anatukana kwa sababu hakufahamu. Kwa hiyo ukikutana naye unaweza kukuta kabisa anakuomba msamaha na kuisha. Kwa hiyo siku hizi haviniumizi kwa sababu nilikuwa najaribu kuwatafuta watu walikuwa wananitukana kwamba imekuwaje, kwa nini umeniandikia neno kama hili? Yani unajua mimi nina hisia, nina mtoto anaona hivi vitu. Kwa basically nikajikuta kwamba watu wengine tu ni ulimbukeni wa mitindo kwa wanaotumia vile wanavyotaka wao. Sema makosa alikuwa anayafanya mimi nilikuwa naongea naye kama kaka yake kwamba lishatokea, it's wrong, what do you do kuweza kulibadilisha? Sijui unanielewa. Kwa hiyo nadhani wako ambao waliniachana na mimi wakiamini kwamba napoteza muda wangu kufanya naye kazi, na naamini wapo ambao waliendelea kunisupport no matter nilikuwa nafanya kazi na mtu gani. Kwa hiyo sijuti wala sisherekei. Naona tu it is what it is.
Ila inasemekana kwamba Wema bana sasa hivi ana date na Danza. Huyu ni msanii wa Bongo Flava pia ambaye pia ni rubani, right? Labda wewe utuhakikishie kuna ukweli wowote kuhusu hili?
Nadhani yule ni shemeji kwenye mtandao. Mimi kama mimi sina taarifa rasmi.
Oh, na zile shemeji ambazo wanaitana anti na huyo jamaa huku akimlenga Wema huwa wanamaanisha nini labda?
Wanaume wote wa Wema ambao mimi nawatambua, Wema alikuwa ananitambulisha personally, yule sijawahi kutambulishwa. Kwa nadhani wa huko mtandaoni. Sijawahi kuona hiyo intimacy between wao wawili. Kuna maswali ambayo huwezi kumuuliza kwa sababu sijawahi kuona kama kuna hiyo kitu. Lakini kama wanao wanaificha, maybe when right time is right tutakuja kujua, lakini kwa mimi naona na.
Refresh.